Kwanza niwape pole kwa sababu kikosi ambacho tulikutana nacho sio kweli chao, na sisi kikosi chetu ndio kile kile na tumekiboresha zaidi, hatujabweteka. Wajue kabisa kwamba waliweza kufungwa tukiwa hatuna kina Aziz Ki. Leo hii sijui kinaenda kutokea. Kama Aziz Ki alikuwa anawafunga anapotaka, tumemleta tena yule yule. Morrison alikuwa ndo msaada kwao, tumemleta kwetu. Nakwambia alienda kutoka zama hapa. Niamini ninachokwambia. Zama inaenda kutokea hapa Taifa leo.
Leo game ya kwanza wametokea.
Yes.
Leo lazima tuwaumize.
Msimu uliopita muuaji alikuwa ni Mayele, unadhani leo nani anaweza kawamaliza Simba?
Leo baba kuna Mayele lazima arudi nyavuni. Alafu tunamkuta mtu mmoja anaitwa Aziz Ki. Aziz Ki lazima tunamweka mtu kamba. Ilo asimsahau Bigirimana.
Unavyowataja watu wako unakuwa unajisaulisha kama wapo kina Pape Ousmane Sakho, kina Moses Phiri ambao wamesajiliwa.
Sasa baba, hamna kitu baba. Wataumia leo. Leo watasema. Leo
Sio kwamba leo watu watanyunyiza leo.
wapi? Hamna kitu.
Ni kutetema leo.
Hii ya leo ni kutetema tu. Leo tunatetema na kila kitu kinafanyika.
Mulika hii, mulika na hii, mulika na hii.
Tunawaumiza vibaya.
Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Uzi mpya bila shaka hamna tena zile stress za kukosa jezi, na leo tumekuja.
Hakuna kutetemeka. Ushindi kawaida yetu. Leo anakaa hizi mbili.
Lakini msimu uliopita unajua alichokufanya mtani wako.
Tunaongelea sasa hivi, hayo yashapita. Sisi tupo kama sisi. Leo anakaa hizi,
Leo anakaa mbili.
tuko sawa.
Mko vizuri?
Tuko sawa.
Asikie maneno yake asiyasahau.
Hakutakuwa na lawama.
Tuko sawa. Nilishawaambia leo kama sijampiga mtu mbili natembea uchi.
Bana, aliyekuwa mwaka jana unatembea uchi.
Amesema atatembea.
Natembea na boxer.
Kwa hiyo bila shaka umejiandaa kutembea uchi leo kwa sababu aliyekuwa mwaka jana Mayele yupo
Basi haina shida.
Nimesema natembea na boxer.
na wengine wapo pia.
Nani?
Mayele aliyekuwa mwaka jana yupo, kuna Aziz Ki, kuna Kambole, kuna Bigirimana.
Mayele
Sisi tuna watu.
Sasa unatembea uchi kabisa.
Hawana watu.
arudie kwamba anatembea nini?
Sisi tuna watu. Natembea na boxer.
Anatembea uchi. Sio boxer. Boxer yuko Singida sasa.
Natembea na boxer. Natembea na chupi.
Basi chupi ya nini bana? Wewe tembea uko clear.
Nitembea uchi.
Ndio maana yake.
Kwa chama langu mimi nalielewa natembea uchi.
Basi sawa, utaona.
Natembea uchi.
Basi sawa.
Wewe una kikosi unifunga mimi.
Haina.
Mimi nina watu, wewe una watu. Ule msemo kusema hivi, sisi tuna watu. Haya maneno tu. Sisi ndo tuna watu.
Bana, Simba na Yanga ni zaidi ya mechi, lakini
Hebu ngoja jamani, nimesahau. Mbona Manara tufuatilia Manara, tufuatilia Manara?
Manara kwani kafanyaje ndugu?
Mbona tufuatilia?
Kafanyaje?
Tunapona anatufuata. Mbona katufuata kule tulipopumzika sisi? Tunakula bata zetu. Yeye anafuata nini kule?
Kwa hilo limeanza kuleta wasiwasi kidogo, na hisi mnaweza kawa anajua mipango.
Tumuelewi. Anatumwa au shida nini? Shida ni nini Manara anatufuatafuata? Manara anatufuatafuata shida ni nini?
Wewe Manara ana tatizo gani sasa?
Sisi hatuelewi. Anatufuatafuata shida ni nini?
Unahisi anaweza kuwa anajua mipango yenu na imewatia wasiwasi kidogo?
Sisi hatuongei sana. Sisi tutampiga. Akitufuatafuata tutampiga. Abaki huko huko.
Au sio? Shughuli inaenda kutokea pale saa 1 kamili.
Yeah.
Shughuli inaenda kutokea pale saa 1 kamili. Unadhani mtawakata ngebe kweli?
Anapigwa mbili leo, mbili.
Mbili.
Mbili bila. Mbili bila.
Basi sawa. Bana, Simba na Yanga siku zote ni zaidi ya mechi, lakini ukiachana na mechi na uchezo uwanjani, yapo yatokanayo na mechi, na ndio ambacho umekisikia hapa, shabiki wa Simba akiapa kutembea bila nguo baada ya Simba kuwa imepoteza leo. Hii ni Kitenge TV, tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunazidi kuzungumza na wenye timu zao, ni wananchi ama ni wana Simba.
Naam, sisi wana Simba.